Mtazamaji wa Barmedastv, naomba nikualike rasmi katika kipindi chetu cha maadili ya Mtanzania, ikiwa ni mfululizo wa somo nililoanza nalo na sasa naendelea nalo kuhusu haki na wajibu, ikiwa na maana kwamba jamii kwa jumla katika makundi yake ambayo nitakwenda nayo moja baada ya jingine. Kumbuka nilisema kwamba nitakuwa na makundi 9 katika jamii na kila kundi nitaainisha haki zake na wajibu wake. Na kama unakumbuka nilisema na bado nasisitiza, haki huambatana na wajibu. Unapodai haki zako, kumbuka kwamba unatakiwa kujikagua mwenyewe na kujihakiki mwenyewe kama umetimiza wajibu wako ili uweze kuwa na uhalali wa kudai haki zako. Sasa makundi nimekwenda nayo, lakini nimepata maombi kutoka kwa watazamaji wakasema kwamba kundi la watumishi au kundi la wafanyakazi limepita kwa kasi sana. Kwa hiyo wengi hawakuelewa na mambo mengi wanasema nimeyaacha, na mimi nakubaliana nao kwa sababu kuna mahali pengine ilibidi niache kwanza nikaongelee wafanyabiashara. Sasa naomba watumishi au wafanyakazi nisamee bure na muwe tayari sasa kusikiliza mambo yenu. Wafanyakazi kama walivyo viongozi, lazima mkumbuke kwamba mfanyakazi mzuri au mtumishi mzuri ni yule ambaye ataamua kuishi maisha ya kumcha Mungu na kumtumainia Mungu katika mambo yote. Kama ukimweka Mungu pembeni ukatumainia nguvu zako mwenyewe, ukatumainia akili zako mwenyewe, basi sidhani kama utafika mbali. Lakini uzoefu wa muda mrefu unaonyesha wote waliomtumainia Mungu walifanikiwa katika mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayetoa kibali, anakupa kibali kwa watu. Mungu mwenyewe ndiye anakupa hata ustadi wa kazi yenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anakupa hata hizo nguvu za kufanya hizo kazi ambazo unadhani labda ni haki yako kabisa au ni halali yako, lakini si kwa elimu yako, si kwa nguvu zako mwenyewe, hata ukawa kama ulivyo leo. Ni kwa neema ya Mungu, na Mungu mwenyewe hashauriwi na mtu, na yeye mwenyewe ameamua kukubariki na kufungua mlango ukapata kazi hiyo. Kwa hiyo hakuna mahali popote pa kujivunia au kujisifia ukamsahau Mungu au ukawatambia watu au ukaanza kuinua mabega na kuwadharau watu. Hilo ni la kwanza kabisa. Wafanyakazi kama nilivyoongea au watumishi kama nilivyoongea na viongozi, hilo nalo linawahusu moja kwa moja. Sasa haki ya mtumishi, haki ya mfanyakazi. Kwanza nieleze, mtumishi ni yule mtu ambaye anatumika, anafanya kazi. Sasa kama anatumika, Biblia inasema kwamba amestahili ujira wake. Kila mtendakazi amestahili ujira. Hakuna mtu wa kufanya kazi bure bure tu. Sasa haki yako ya kwanza kabisa ni malipo. Lazima ulipwe kabisa kabisa. Hiyo ni haki yako kabisa mfanyakazi, ulipwe kwa kazi uliyoifanya. Lakini pia waajiri mliowaajiri hawa wafanyakazi, ni waombe mlijue hilo kwamba katika kila kazi tumesisitiza na serikali imesisitiza iwepo mikataba, wafanyakazi wajaziwe mikataba na wawe na mkataba kati yao wafanyakazi au watumishi na hao wanaowaajiri. Sasa hiyo mikataba inataja kila kitu, inataja haki za huyo mfanyakazi, inataja haki ya mwajiri, inataja majukumu au wajibu wa huyo mfanyakazi, kimpasacho kufanya ni nini, au schedule ya responsibilities zake ni nini. Lazima aelewe katika huo mkataba ili asiende nje au ili asipungue katika kitu chochote. Sasa ikiwa inamuongoza hiyo, anaweza akaenda vizuri zaidi. Lakini mikataba hiyo nimewaomba ndugu zangu waajiri kwamba muwape nafasi hao watumishi waisome kwa makini, waisome kwa makini. Kumbuka wameniomba nirudie polepole somo la watumishi au haki na wajibu wa watumishi. Mikataba hiyo ikishaandikwa, ndugu zangu waajiri, naomba moyo wa pole katika hilo, wape watumishi Wasome mkataba kabla hajasaini. Kumbuka, anaposaini ina maana amekubaliana na yote yaliyochapwa katika huo mkataba au yote yaliyoainishwa katika huo mkataba. Ikiwezekana mpe hata siku nzima. Ikiwezekana ndugu yangu mwajiri, mpe huyu mfanyakazi wako au mtumishi huyu mkataba hata alale nao, sio vibaya hata akitoka akawa nayo nyumbani kwake, lakini asome pole pole, aelewe. Mahali pengine nimeshauri hata kama haelewi, awatafute wataalamu au wanasheria aweze kuwashaurisha au wamshauri katika vipengele mbalimbali ambavyo ataonekana haridhiki navyo au haelewi au vina utata. Sasa akishasoma vile akaelewa, sasa anaweza akasaini. Ule mtindo wa kumpa haraka haraka kwamba saini hapa, nina haraka, nina kikao, saini hapa, akasema sasa mheshimiwa, mbona sijaelewa? Unataka kazi, utaki kazi? Hiyo nimesema enzi zile labda ilikuwa inawezekana, lakini kwa sasa mambo ya uwazi na ukweli mi nadhani hairuhusiwi kabisa wala haipendezi kumlazimisha mtu kusaini kitu ambacho hajasoma. Sasa mkishasoma, ndugu zangu watumishi, utakuta mle ndani kuna mambo yako yote, kuna haki zako zimetajwa mle, kuna mawajibu wako umetajwa mle. Kwa hiyo hakuna tatizo. Ukishaelewa ukasaini, manake sasa hauna uchaguzi kufanya kazi. Una hiari kukataa kusaini mkataba na una hiari kukataa kuajiriwa hapo, lakini huna hiari ukisha saini mkataba ukakubali kuajiriwa, huna hiari kufanya kazi au kutokufanya kazi. Lazima ufanye kazi, lazima utimize wajibu wako ili udai haki zako. Sasa haki yako ya kwanza nimesema ni huo mshahara, ni hayo malipo ya hiyo kazi uliyofanya. Lakini katika huo mkataba unaweza ukakuta kuna haki zingine kama posho za safari, kama posho za nyumba, wengine posho za walinzi, wengine posho za responsibility allowance, posho za wajibu. Labda kuna wajibu mkubwa zaidi umepewa, wanasema angalau wakupe posho ya wajibu ikutie moyo au ikufanye ufanye kazi kwa moyo. Alafu kuna posho ya kazi za ziada, alafu kuna posho nyingi tu ambazo utakutana nazo katika hiyo posho za safari, kuna likizo, kuna posho za likizo. Hizo zote nakutajia haki zako mfanyakazi au mtumishi, kama imeandikwa katika mkataba wako. Na kama haimo mle kwenye mkataba, mimi naomba usidai. Na kama hauridhiki kwa sababu haki yako fulani huioni kwenye mkataba, basi usisaini mkataba huo wala usiajiriwe hapo. Lakini ukishasaini hapo na huku kwenye mkataba umesema huruhusiwi kwenda likizo, utapewa ruhusa tu pale inapobidi na ukasaini, usije ukainuka siku moja kudai likizo. Kwamba mbona kampuni fulani wanapata likizo siku 28, ninyi kama nani mnatunyima likizo zetu? Sasa mkataba wako unasemaje ndugu yangu? Kwa hiyo ndio maana nimesema msome vizuri yale yaliyoainishwa mle, haki zako zote hizo ndizo haki zako. Mahali pengine posho ya nyumba ipo, mahali pengine hakuna posho ya nyumba. Mahali pengine kuna mtu anapaswa apewe nyumba, mahali pengine hakuna nyumba. Unaona, mahali pengine kuna posho ya uhamisho, ya usumbufu tu, kwamba disturbance allowance unalipwa kabisa. Mahali pengine kama haikutajwa haudai chochote. Kuna subsistence allowance, posho ya kujikimu kama umehamishwa, mahali pengine siku 14, mahali pengine mwezi mzima, mahali pengine wamesema upewe mshahara wako wa mwezi mzima. Sasa kama imeandikwa vile ni haki yako, kama haikuandikwa huna haja ya kusumbua uongozi. Sasa nilitaka hayo myajue, ndugu zangu wafanyakazi, hizo haki zenu kabisa za msingi kabisa. Kama imeandikwa kwenye mkataba kwamba safari zozote za nje ya mkoa wako utaenda kwa ndege na si vinginevyo, ikaandikwa vile na umesaini, basi na maana wanapokutuma unasubiri ndege. Lakini kama ikuandikwa pale labda unakwenda kwa treni au kwa mabasi, ni hivyo tu, hakuna vinginevyo. Mbona wengine wanaenda kwa ndege, sisi tuna mkosi gani? Hamna mkosi wowote, haimo katika mkataba wako. Naomba usome vizuri mkataba. Kwa hiyo mimi napiga huku napiga huku, ndugu zangu waajiri naongea na ninyi, ndugu zangu wafanyakazi naongea na ninyi. Hakuna sababu ya kuanzisha zogo isiyokuwa na maana au isiyokuwepo, ukagoma au mkajiandaa kuandamana au mkafanya Kuharibu mali ya shirika au mali ya kampuni. Mahali pengine watu wanafanya uharibifu, kuvunja majengo, kuharibu magari, eti kwa sababu tunadai haki zetu. Mbona kiwanda fulani wanapata hivi, sisi vipi? Kama haimo kwenye mkataba, lazima mkubali kwamba hiyo haipo. Hiyo haipo. Lakini kama ipo, nimeona niwaeleze hivyo watumishi. Nadhani sasa hamtanilaumu popote kwamba nimefanya haraka. Nimekwenda polepole, nimekupa hiyo haki zenu ndio hizo na zingine na zingine ambazo mtazikuta katika mkataba. Sasa basi, ili udai haki zako, ili upate haki zako hizo, ni lazima utimize wajibu wako. Wajibu wako wa kwanza ni kutii. Utii ni wajibu kabisa kwa mfanyakazi yeyote na kwa mtumishi yeyote. Kumbuka nimeanza upya hiyo, wafanyakazi na watumishi, mnisikilize kwa makini kabisa. Kazi mtumishi yeyote, nisingependa ateremshwe cheo mtumishi yeyote. Nisingependa wala sio fahari yangu kusikia mtumishi fulani amekwenda jela miaka 30 kwa kupokea rushwa au 1 2 3. Haya nayowapa kabisa ili muyafate kama mkitaka. Mnisikilize kwa sababu nina uzoefu wote, ni mzee wa kutosha, alafu nina neno la Mungu. Mambo haya sio mambo ya kijamii peke yake, lakini ni mambo ya Mungu mwenyewe. Nikikwambia utii ni lazima kwa mtumishi au kwa mfanyakazi, Mungu ameagiza hivyo. Kama ni serikali, kama ni kampuni, kama ni shirika, linafata utaratibu wa Mungu kwa maandiko. Japokuwa labda waajiri wengine hawajasoma maandiko haya, labda hawayajui, na ndio maana mimi nasema naongea nao wote. Sasa ndugu zangu waajiri, maandiko ndiyo haya. Unapomwambia mtumishi kuwa mtii, wala sio kwamba unajifanya, wala sio kwamba unamuonea. Mungu pia ameagiza hivyo watumishi wawe watii. Tito sura ya pili, kitabu cha Tito ile sura ya pili, Biblia namna hii, ndugu zangu waajiri na ndugu zangu watumishi. Maana nyote mnisikilize, napoongea na watumishi ina maana watadai haki zao kwa waajiri. Kwa hiyo mwajiri ukinisikiliza na mtumishi ukinisikiliza ni sahihi kabisa. Tito sura ya pili ule mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema namna hii: watumwa na wawatii bwana zao. Narudia, watumwa au watumishi. Ukikuta watumwa maana yake watumishi, ukikuta watumishi maana yake watumwa. Watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote. Wao wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Narudia, wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, waonyeshe uaminifu wote katika mambo yote. Kwa hiyo kutii hapo, ndugu yangu mtumishi, tena umeambiwa katika mambo yote. Wewe ni ndio mzee, ndio mheshimiwa. Sasa tekeleza kwanza hilo agizo. Kama kuna madai au malalamiko yanafuata baadaye. Fata kama utaratibu wa majeshi. Majeshi yako hivyo hivyo. Sijawahi kuona mahali fulani kamanda anabishana na askari wake kwa kuwa amemwagiza kufanya 1 2 3. Anatekeleza, lakini baadaye kama kuna tatizo labda ni nje ya kibinadamu, watakaa kwenye vikao vyao, litapita kwenye taratibu za kawaida, litaufikia uongozi, watarekebisha kwa amani na utulivu kabisa. Lakini hakuna mahali ambapo mfanyakazi au mtumishi anaruhusiwa kutunishiana misuli na mwajiri wake. Inapotokea hivyo, ndugu yangu, ujue kazi hamna tena, hata kama atakuwa amekuonea. Lakini safari hii kwa kuwa umeamua kumtunishia misuli au kumjibu vibaya, kwa sababu anasema wasiwe wenye kujibu, ina maana hata ukionewa wewe vumilia, alafu mtumainie Mungu. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba kila mfanyakazi au kila mtumishi ajitahidi sana kumtumainia Mungu badala ya kutumainia akili zake mwenyewe. Sasa nitakupa andiko jingine hapo baadaye kwamba hata kama mwajiri wako au mkuu wako au bwana wako ni mbaya, ni mkali, ni mwovu, nitakupa andiko. Biblia inasema wewe kazi yako ni kutii tu. Wewe kaza kumtii, kaza kumsikiliza. Kinyume cha utii ni uasi, Kinyume cha utii ni ubishi, ni ubabe, ni kiburi, na hakuna mwajiri yeyote, hata mimi mwenyewe hapa, anayekubali kuajiri mtu mbishi, mbabe, unachomkataza ndicho anafanya, anajibu hovyo hovyo, mnabishana mpaka mnafikia mahali pa kushikana mashati. Na saa nyingine amekuzidi nguvu bosi, kijana akakupiga au akakusukuma ukaanguka. Mimi nadhani ukisimama kazi ya huyu mtu haipo tena. Lakini mambo yalivyo, hata Mungu anachukia hali za namna hiyo kutokea kwa mtumishi kwa bwana wake. Kutii kuko pale pale, ndugu zangu. Hilo ni neno la Mungu. Kutii na kunyenyekea kunalipa. Mtii mnyenyekevu ana heshima, alafu anavutia, alafu ni salama katika hiyo kazi anayoifanya. Hatarajii kupunguzwa wala kufukuzwa. Watii wasiokuwa watii wote, wabishi, wababe, wakorofi, wagomvi, wachokozi, mkae tayari katika mkao wa kutimuliwa mahali popote mlipoajiriwa. Nimesema hivi, hata mimi mwenyewe, hakuna mwajiri yeyote atakayekubali kuajiri mtu mbabe, mtu ana kiburi, mtu mgomvi, mtu mbishi. Unamkataza hiki, ndio anafanya hiki. Kazini kuja ni saa 1:30, anakuja saa 3, saa 6. Hata akifika visingizio chungu mzima. Akifika ameshikilia tumbo, bosi, kama unavyoniona usiku sikulala, kumbe anajifanya mwenyewe. Mahali pengine wanasema hiyo inaitwa malingering. Malingering ni pale unajifanya alafu unaigiza kama vile ni kweli, alafu unapewa ruhusa kwenda kutibiwa. Alafu unaweza ukapewa ED hata moja, ukaenda ukadai hata 4 hata 5. Au unapoona ED inakaribia kuisha, unasababisha kitu kingine ambacho kitafuatilia. Wengine wanategea kuugua siku za Jumatano au Alhamisi ili apewe ED ya Ijumaa, aunganishe na weekend ndefu, aje kuonekana Jumatatu. Na Jumatatu akija ameshikilia bado, anasema bosi, nimekuja lakini kwa kuwa ni kazi, ila bado kwa kweli dawa zinanilewesha, alafu dawa zina nguvu bosi, na ikiwezekana nifanye mpaka saa 6 uniruhusu. Bosi saa nyingine ana huruma kama mimi hapa, hata kuruhusu uende, lakini dhamiri yako inakushitaki kwamba hii kazi huipendi na hii kazi haitadumu kwako, na kamwe hautapandishwa cheo wala hautapata haki zako zingine. Kumbuka hapa nimesema haki zako nimezitaja ni pamoja na kupandishwa cheo, lakini nani atapandisha cheo mtu ambaye ni mbishi, mtu mgomvi, mtu mbabe, mtu mwasi kila saa? Sheria za shirika, sheria za mwajiri wake wanajiorganize. Yeye ni mtu kuandaa makundi ya uasi, yeye ni mtu wa kuandaa makundi ya uchochezi, yeye ni mtu wa kuandaa watu wa kugoma. Utapandaje cheo ukigundulika wewe ni mtu wa hivyo? Na je, hicho ndicho kimekupeleka pale? Mbona umesahau hata tabu uliyokuwa nayo, na Mungu amefungua mlango ukapata hii kazi? Badala ya kunyenyekea na kutii, ukishaanza kuinua mabega, ndugu yangu, haki zako zingine utaona unadai lakini haupati. Hata ukienda kwenye sheria itafuatwa kabisa kwamba huyu amefukuzwa kazi sio kwa uonevu. Kumbuka kuna mabaraza ya kazi kwenye nafasi mbalimbali za kazi, kwenye mashirika, kwenye makampuni, hata serikalini nadhani kuna mabaraza ya kazi, kuna vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi, niseme na ninyi pia, hamko pale kwa ajili ya kutetea wafanyakazi wavivu. Hapana, hamko pale kwa ajili ya kutetea wafanyakazi wasiokuwa na vigezo, wafanyakazi walioacha maadili. Mko pale pia kutetea mwajiri pale anapokuwa hajatendewa haki na huyu mfanyakazi. Mfanyakazi anadai vitu ambavyo havipo. Ndio maana mahali pengine nimeona serikali inafanya jambo zuri tu kwamba watu ni kweli wenye madeni wote leteni madeni yenu, lakini serikali inasema hivi, leteni madeni yenu, lakini lazima kwanza yahakikiwe kama ni ya kweli. Maana wengine wanatumbukiza humo na mambo ya uongo na siku za uongo na madai ya uongo. Na sasa baraza la wafanyakazi au chama cha wafanyakazi hapo katika sehemu ya kazi, safari hii inasimama upande wa mwajiri. Kwamba ndugu yangu mfanyakazi, hiki ni chama cha wafanyakazi, lakini katika hili haustahili chochote kwa sababu siku 7 zote ulikuwa haukuja kazini, alafu hakuna ruhusa yoyote wala karatasi yoyote ya hospitali. Na vyeti vya dawa ulivyo navyo huwezi kurudishiwa hela yako kwa sababu hakuna cheti cha daktari kukuandikia dawa hizo. Maana mwingine anakwenda Katika duka la dawa kama ni pharmacy yoyote, anasema niandikie hapo medicine 100,000. Sasa medicine kwa ugonjwa gani? Medicine gani? Unaona hapo? Sasa vitu kama hivi, chama cha wafanyakazi nawaomba sana mtende haki pande zote. Ndio maana mko hapo. Hamko pale kwa ajili ya kuongoza maasi, hamko pale kwa ajili ya kusimamia wavivu. Hapana, mko pale kwa ajili ya kusimamia haki pande zote mbili. Kumbuka ndugu zangu, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, haki inaambatana na wajibu. Nimeona niliweke wazi kwa sababu mahali pengine utakuta vyama vya wafanyakazi vimekaa upande wa wafanyakazi, wawe wavivu, wawe walevi, wawe waovu, basi ni kutetea tu, basi ni kupambana na serikali, basi ni kuandaa maandamano, ni kuandaa migomo. Sasa chama kama hicho sidhani kama kisheria kitaruhusiwa kuendelea kuwepo. Na mambo yakishakuwa namna hiyo, basi tunakuwa tumeshakiuka maadili, alafu haki inapotea hivi hivi. Niko kwenye utii. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, watumishi wafanyakazi, utii ni sharti au ni shuruti au ni lazima, wala sio hiari. Kisha kubali kuajiriwa, ndugu yangu mtumishi au mfanyakazi, una hiari, lazima kutii mamlaka iliyopo. 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka, yani anayemwasi mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao, yani hao wanaotawala, hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, au utapata kibali kwake, ndio maana yake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Na kwa hiyo ni lazima kutii. Nasoma hivyo mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kila mamlaka iliyopo. Ukishajikuta huko pale na kuna mtu juu yako ni bosi, sio lazima awe meneja mkuu kabisa huko. Anaweza akawa ni supervisor, anaweza akawa ni mwangalizi wako, bado ni bosi wa pili kwako, bado mwingine, bado mwingine, lakini huyu ambaye ni karibu, huyu wa karibu, huyu ambaye amewekwa kukuangalia au kukusimamia, kumbuka ndio mamlaka iliyoko juu yako, na lazima kutii na kunyenyekea. Na unapomwasi, unapokaidi maagizo unayopewa, Biblia hapa imesema unashindana na Mungu. Sasa unaposhindana na Mungu, huyu mtu kumbuka yuko juu yako, ameshika Kiswahili cha kawaida wanasema ameshika mpini, na wewe umekamata makali. Sasa Biblia imesema hauchukui upanga bure. Kumbuka ana kila kitu, ana sheria hapa, ana kanuni, ana taratibu anazo yeye mezani hapo. Alafu sio hivyo tu, ana faili lako. Wewe huwezi kupata nafasi hata ya kupata hata kulishika faili lake au kulisoma, hata kulisoma. Sasa unaweza ukaona hapo mambo yalivyo. Na maji hayapandi mlima, hilo ulijue. Kwa hiyo ukishakuwa ni mnyenyekevu ukayajua haya, utaenda vizuri. Utaenda vizuri. Na sasa hata ikitokea una madai yako, ni haki yako utapata. Kwa nini? Kwa sababu umetimiza wajibu wako wa utii. Hata mahali pengine wanataka kufukuza watu au kupunguza watu, hautapunguzwa. Kama kuna zoezi la kupunguza watu na kubana matumizi, wanabanwa kwanza wale wavivu. No, sio wavivu, huko sijafika. Wale wakorofi, wabishi, wababe, waasi wenye mipango ya kuandamana, kugoma. Saa nyingine migomo imezimwa mara mbili tatu, ilikuwa imesukwa ikazima. Nani alikuwa anaongoza? Wewe. Sasa ikitokea kubana matumizi, utabanwa wewe kwanza, na utadai mahali popote, hautasikilizwa, hutakuwa na haki yoyote kwa sababu umepoteza wajibu wa utii. Kuna andiko moja bado hapa kwa ajili ya utii, alafu nitaendelea na mengine. Niende mapumziko, alafu nikirudi naendelea hapo nilipoishia.
Mtazamaji wa Barmedastv, kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Maadili ya Mtanzania. Niko katika somo la haki na wajibu na niko kwenye kundi la watumishi au wafanyakazi. Kumbuka nimesema naongea na makundi 9 katika jamii. Nilianza na kundi la viongozi na watawala na wafalme. Sasa leo niko na watumishi au wafanyakazi au watumishi au watumwa. Na katika hilo nimekwisha kuelezea mengi kuhusu wajibu huo, kuhusu haki zao. Na wajibu wa kwanza nimesema ni kutii. Na ndugu zangu wafanyakazi au watumishi, nawakumbusha mambo ya msingi kabisa, mambo ya adili. Hakuna mtumishi atakayekuwa ni mkaidi, ni mbishi, asiyekuwa mtii atakayeendelea na hiyo kazi. Hayupo. Hayupo. Kama unaendelea kwa kubahatisha bahatisha, unaendelea kwa muda mfupi tu, baadaye wamesha kuchoka. Baadaye kinachotafutwa hapa ni namna gani kuweza kuachana na wewe. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, kumbuka Mungu amekukumbuka, anasema na wewe, acha ubishi, acha ukorofi, acha kiburi, acha uasi, acha uchochezi. Jitenge na makundi yanayoandaa migomo, jitenge na makundi yanayoandaa maandamano. Sema mimi ni mfanyakazi na mimi ndio najua shida nilizo nazo. Kumbuka kazi hii ukipoteza hutaipata tena, na ukumbuke ajira sasa hivi ni adimu kabisa. Mungu amekujalia, amefungua mlango, umeipata. Ndugu yangu, bembeleza sana. Ukitunza hii kazi itakutunza, ukiipenda hii kazi itakupenda, ukiheshimu hii kazi itakuheshimu. Kwa hiyo mimi nakupa mambo ya msingi ili uendelee, na nawatakia heri mwaka mzima 2018. Nimesema na bado nasema, mnisikilize na mnipende. Singependa kusikia mtu amefukuzwa kazi mwaka huu, au ameshushwa cheo, au ametimuliwa, au ametumbuliwa kwa lugha ya sasa. Ningependa watu waendelee kwenye kazi zao, lakini hakuna mchawi wala hakuna uganga wala hakuna ramli. Hata ukivaa hirizi utafukuzwa nalo kama wewe sio mtii. Dawa sio hirizi, dawa sio madawa, dawa sio mganga, dawa sio godfather. Dawa ni kufata wajibu. Timiza wajibu wako ndugu yangu mtumishi, ndugu yangu mfanyakazi, utadumu kwenye hiyo kazi, alafu utaifurahia sana, kwa sababu utaona mambo mema mengi na haki zako zote utapata. Wajibu wa kwanza ni huo, utii. Nimekupa maandiko mawili, bado moja, niingie kwenye wajibu wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro, pale niliposema kwamba si lazima bosi wako au si lazima mamlaka juu yako awe ni mtu mwema au ni mtu mzuri au ni mtu mpole. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 18. Naomba nisome hapo mpaka mstari wa 19 kuokoa muda. Anasema, enyi watumishi, mmetajwa kabisa moja kwa moja. Narudia, ni waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 19. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Ina maana kwamba pale anapoonewa, mahali pengine utaonewa kabisa, hujafanya jambo, lakini bosi amechachamaa, umefanya, umefanya, na lazima ukatwe mshahara. Sema ndio mheshimiwa, basi. Alafu mkiachana unamlilia Mungu. Ndio maana nimesema wafanyakazi wote na watumishi wote wanaoishi maisha ya kumcha Mungu, tafsiri yake wana mtandao na Mungu ambaye yuko juu ya waajiri wote hapa duniani, wala sisemi Tanzania. Na wao wanajua kwamba huko juu yuko Mungu. Ni manager lakini anajua huko juu yuko Mungu. Ni mkurugenzi mkuu lakini anajua huko juu yuko Mungu. Kwa hiyo ukimtumainia huyo Mungu ambaye yuko juu ya kila mtu na ukaweka mtandao mzuri na yeye, manake kumbuka maisha yako mazuri ya usafi na utakatifu na maisha ya kumcha Mungu ndiyo yanatengeneza mtandao. Mtandao wa mwanadamu na Mungu unaharibiwa na dhambi na uovu na mambo ya namna hiyo. Mambo yote nitasoma hapa. Kwa hiyo nimeanza kwa kukujengea msingi huo, mtumishi au mfanyakazi, jenga maisha Jenga tabia ya kuishi maisha ya kumcha Mungu, maisha mazuri ya kumcha Mungu na kumtumainia Mungu badala ya kutumainia vitu vingine. Mvue mailizi hayo, watumishi, wafanya kazi, vua hilo ilizi, halina kazi hilo. Na mimi nakwambia, hebu jaribu kulichana kwa wembe uone ndani kuna nini. Kuna masizi, kuna kucha za kuku, kuna manyoya ya kenge na magamba ya kenge. Sasa yanapandisha cheo hayo. Naona ni vitu ambavyo watumishi wengi mnafanya kwa ujinga fulani hivi, niseme hivyo, mnisamehe, wala sio kwamba na maana nimeyaona kwa macho kabisa. Unakuta mtu na sasa hivi mailizi yameboreshwa, mlioyavaa mnakubaliana na mimi, tena mnashangaa, mzee umejuaje? Wameyaboresha sasa, linawekwa kwenye chain ya dhahabu alafu linakaa upande wa kwapa ya kushoto. Mzee umejuaje? Dr. Jacob Mutash, mbona unachunguza watu? Na mimi nasema sichunguzi watu, Mungu ameyaona hayo. Ni machukizo mbele za Mungu, alafu ni hatari kwa ajira yako. Kama bosi siku moja utabanwa na kichomi wakakuvua shati na wewe ujitambui, umeshapoteza fahamu, wanapambana na hirizi la chuma cha dhahabu, ujue kazi imeishia pale pale. Mtumainie Mungu, kwa Mungu kuna kila kitu kabisa, alafu mambo ni mazuri. Sasa kwa hiyo anasema hapa sio lazima awe mpole, sio lazima awe ni mtu mwema, anaweza akawa ni mtu mbaya, ni mtu mgomvi, ni mtu muonevu tu, lakini usipambane naye. Kumbuka katika Tito amesema msiwe watu wa kujibu. Hata unapoonewa tulia. Ukiachana nao sema asante boss. Mahali pengine Kiswahili wanasema hewala sio utumwa. Hewala bwana. Hewala bwana. Wewe umeonewa alafu unasema hewala. Ndiyo mheshimiwa, nitafanyaje mheshimiwa umesema. Lakini ukiachana naye tu unamlilia Mungu wa mbinguni. Unamlilia Mungu wa mbinguni. Mungu angalia mambo haya, nitetee. Na kama ukufanya hilo jambo, Mungu anakuwa upande wako. Muda si muda utasikia jambo linatokea. Au anahamishwa au anafukuzwa yeye, na wewe unapanda cheo. Haya ni mambo mazuri. Hakuna raha inayozidi hiyo, kuishi na Mungu kwa karibu na maisha mazuri. Mimi nadhani ni tija. Baadaye nitakuja kutaja mambo ya rushwa, mambo ya ulevi. Utakuja kukubaliana na mimi kwamba hata katika hali ya kawaida havipendezi kabisa katika utumishi wa mtu. Sasa hilo nadhani mmeliona kwamba si lazima awe mwema, awe mpole, awe mzuri, anaweza kawa mbaya tena wa kukuonea pale unapoteswa pasipo isivyo haki. Anasema pale unapoonewa, anasema tena huo ndio wema hasa unapovumilia ukimkumbuka Mungu kwamba yupo Mungu. Mimi sina haja kusema jambo katika hili, mimi namlilia Mungu tu. Mungu uamue kati yangu mimi na bosi, lakini usimwambie pale mtapambana. Usimwambie pale kwamba Mungu yupo. Mungu si Athumani, aliyekupa ndiye aliyeninyima. Sasa hiyo ni dua la kuku, alimpati mwewe. Achana na hiyo, uwe mpole kabisa kama mjinga, lakini unajua unamtumainia Mungu. Alafu wajibu wa pili ni uaminifu. Uaminifu ndugu zangu unalipa. Uaminifu ukipata wewe mfanyakazi au wewe mtumishi, ukiwa na tabia ya uaminifu unapendeza mbele ya huyo aliyekuajiri, mbele ya huyo mkubwa wako kama ni supervisor, mbele ya wafanyakazi wenzako. Inafikia mahali wanaweza kuacha hata simu zao hapa juu ya meza zao wakaenda kunywa chai, wanajua sisi wote humu ndani ni waaminifu. Lakini kama kuna mtu mmoja ambaye ni mdokozi, utaona kila mtu, hata mtu anakwenda chooni na simu kabisa, au change imebaki hapa naweka tu. Yaani kila mtu anakaa kwa machale machale, alafu anaanza kuwasiliana kila mtu. Yupo jamaa leo ameenda likizo, tumepona, tumepumua. Sasa watu wanaanza kuacha simu zao mezani, wanaanza kufanya hivi kwa sababu mtu mwizi mdokozi ameondoka. Sasa uaminifu unalipa, uaminifu ni tija. Kama nikisema hivyo, nina maana kwamba Biblia inaposema katika Zaburi 12 mstari wa kwanza, Zaburi 12 mstari wa kwanza anasema Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu au mwaminifu ametoweka katika wanadamu. Ina maana alikuwepo, sasa ametoweka, hayupo, au kama yupo au kama wapo waaminifu sasa ni wachache. Kwa hiyo wachache hao wewe ni mmojawapo, uwe hivyo, uwe wewe ni mmojawapo. Naona ili uwe na thamani hapo. Hata unapokwenda likizo, bosi yuko tayari kukulipa likizo yako uwepo, maana ni mwaminifu.
Na wanapopandisha vyeo, wanapoangalia haki zako zile ambazo nimezitaja hapa, wanatazama jambo la uaminifu. Na uaminifu ni uaminifu kwanza kwenye muda wa kazi. Mwaminifu kwenye kazi, kwenye muda wa kazi ni yule ambaye kama ni saa 1:30 kufika, anafika saa 1. Na anapofika saa 1, tafsiri yake anafika anaanza kazi. Sio unafika saa 1 eti umewahi, lakini unaanza magenge tena. Mnaongea porojo, mpira wa jana, sijui nini, siasa zetu hizi hivi, sijui namna gani, mambo yasiyokuwa na tija mpaka saa 1:30 eti unasubiri muda wa kazi. Alafu muda wa kazi wenyewe ukifika kwenye meza yako unashangaa kwanza, unaanza kuangalia mambo mengine, au kama kuna gazeti unaanza kusoma gazeti. Saa 1:30 unasoma gazeti mpaka saa 3. Saa 3 sasa ni wakati wa chai, tena unapata lisali lingine la kupoteza huko kwenye chai. Hunywe, unasema una haraka tena, unamwambia na wenzako una haraka gani bwana? Hii ni tea time. Hii ni break. Sasa break, kumbuka umeshafanya nini tangu umefika saa 1 na sasa saa 3 unaenda saa 4. Saa 6 humo unaenda kuomba ruhusa, unawahi msikitini au unawahi kanisani au unawahi kupokea baba mkwe anakuja leo, kwa wakati hayupo saa nyingine, lakini ni mtu wa hivyo tu, si mwaminifu kwa muda. Sasa nimesema uaminifu kuanzia kwenye muda, uaminifu kwenye mali za watu. Waliokuajiri labda umepewa dhamana ya kutunza gari, umepewa dhamana ya kutunza kompyuta, umepewa dhamana ya kutunza mitambo, umepewa dhamana ya 1 2 3. Sasa uaminifu katika mali za watu, uaminifu. Umepewa dhamana ya kulipa wenzako mishahara, kulipa wenzako posho, kununua mali za umma. Wewe ni mnunuzi, purchaser au purchasing officer. Ndio hao wapo siku hizi. Umesomea tena, uliposomeshwa elimu hiyo, wengine sasa wanaitumia vibaya, namna kubadili visiti, kuandika risiti za uongo na kweli. Na sasa watu wamekomeshwa kwa sababu sasa hakuna kuandika visiti, sasa ni mashine. Mashine haisemi uongo. Watu wote wamekwama kabisa sasa hivi, na hiyo ndio safi kabisa. Kwa hiyo uaminifu ni kujisimamia, ndio tafsiri yake. Huna haja ya para, huna haja ya bosi kuwepo, huna haja ya mtu yeyote kuwepo kukuangalia, kukuchunga. Unajichunga mwenyewe, unajisimamia mwenyewe, hata pasipokuwa na bosi. Hata utatumwa mbali kabisa, kama unaishi Mwanza ukatumwa Tanga, Dar es Salaam, umekwenda, utarudi na pesa imebaki, unarejesha, mambo yako hivyo. Huo ndio uaminifu kwa mali za watu, uaminifu kwa muda wa watu, uaminifu kwa mali za mwajiri, uaminifu kwa ndoa za watu. Maana mwingine anaajiriwa kama ni binti, anakuwa ndiye chanzo cha ndoa nyingi hapo kuvurugika. Watu na wake zao hawaelewani, ndoa zimeshavunjwa kwenye nyumba za watu. Binti ameingia mchochezi, mharibifu, si mwaminifu. Ye mwenyewe si mwaminifu, anapenda huyu, anapenda huyu, tabia ya ukahaba, tabia ya namna hiyo. Kwa hiyo ndoa zimeshavunjwa za bosi, mabosi fulani, wafanyakazi wenzake, kila mtu anaishi naye kwa shida, kwa sababu si mwaminifu. Nimesema uaminifu unaenda mbali, ni katika mambo mengi, na ukiwa mwaminifu, nitakupa andiko nitakaporudi kutoka mapumziko. Ukiwa mwaminifu unakuwa katika nafasi nzuri, au unakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya kuinuliwa juu au kupandishwa. Kumbuka nimetaja mojawapo ya haki zako ni kupandishwa cheo. Kumbuka kupandishwa cheo sio automatic, maana mahali pengine kwenye mkataba inatajwa kabisa kwamba baada ya miaka 3 au miaka 4 au 5 kila mtumishi atapanda ngazi moja mbele kutoka pale alipo ngazi ya juu yake. Lakini lazima utazamwe kwanza wajibu. Hatapandishwa mtu asiyekuwa mtii, nimeanza kusema, na sasa hatapandishwa mtu asiyekuwa mwaminifu. Kama una kumbukumbu za udokozi na wizi na faili lako labda lina kumbukumbu limejaa mashtaka ya wizi, mashtaka ya mbalimbali ya uharibifu, kumbuka hakuna anayepandishwa cheo bila kuitisha kwanza kumbukumbu zake au faili lake. Kamati inakwenda ukurasa na ukurasa kabisa. Wanaanzia huku mwanzo kabisa, wanakwenda kila ukurasa. Sasa kama faili lako limejaa maonyo, onyo la kwanza, onyo la pili, onyo kali, karipio, taarifa ya kamati ya nidhamu, mkutasari sijui wa nini. Sasa wewe hakuna taarifa yoyote nzuri.
Wanapofikia hapo wanasitisha lile zoezi la kukupa haki yako. Sasa hata kama utakwenda kwenye baraza la wafanyakazi, kama wanatenda haki kama nilivyowaomba, wataitisha jarada hili. Unadai sijapandishwa cheo, huu ni mwaka wa 7, wanaitisha faili. Ndugu yangu, utapandaje na hivi? Mlevi, mgomvi, mwizi, rushwa. Hata kama ulishinda kesi, kwa nini utuhumiwe na wengine watuhumiwe? Sasa ni vitu kama hivyo, unakuta umejiroga mwenyewe. Unasema kuna mkono wa mtu, lakini kuna mkono wako mwenyewe. Lakini nawatakia heri. Ndio maana haya mambo nasema bila kuficha wala bila kumungunya maneno wala kupepesa macho. Nawapenda ndugu zangu wafanyakazi, ninyi mnaofanya kazi. Sisi wengine kazi yetu ndio hii hii kabisa. Mimi vigezo vyote ninavyo kama unavyoniona. Sasa hivi ni usiku, niko hapa mwaminifu kwa muda. Kipindi kimeanza saa ile ile niko hapa baba. Ehe, haya, endelea kufuatilia. Sasa hapo nikidai haki zangu kwa Mungu ananipa. Sasa naenda mapumziko, nikirudi nadhani univumilie, tutamaliza vizuri na baadaye sasa taweka namba zako, namba zangu hapo kwenye namba za runinga hapo nitaweka, ulete ujumbe mfupi hizo hapo utasoma mwenyewe, anza kutuma ujumbe, alafu nitaruhusu, nitaweka na namba ya kupiga. Mjiandae kupiga baadaye, nitawaruhusu mpige, mniulize maswali, mnipe michango ya mawazo. Kumbuka mimi nachokoza, sio mtaalamu, alafu ninyi ndio wataalamu wenyewe. Naenda kupumzika kidogo.
Lake, Mshauri wa ajabu ndilo jina lake. Oh.
Mtazamaji wa Barmedastv Television, kipindi hewani ni Maadili ya Mtanzania. Niko katika sehemu ya mwisho sasa kwa leo, nikiwa naongelea kuhusu haki za wafanyakazi na niko kwenye haki ya pili, uaminifu. Wajibu wa pili, uaminifu. Uaminifu nimesema unalipa, na mfanyakazi asiyokuwa mwaminifu hana nafasi kuendelea na ajira yoyote, hata kama angekuwa ni ndugu yako au kama ni mtu anakupenda vipi, lakini maadamu wewe ni mdokozi, ni mharibifu, sio mwaminifu, watu wanaishi na wewe kwa machare. Mi nadhani hata ukiwa na haki zako zingine utazipoteza kama nilivyotangulia kusema, lakini nimeahidi kukupa andiko la mwisho ili niruhusu unitumie ujumbe. Simu ya ujumbe hiyo hapo nimeandika chini ya runinga yako, tuma message. Nitakuja baadaye nisome message zenu. Utaratibu wa kutuma message mwishoni mwishoni kabisa, tafsiri yake zinabaki. Kwa hiyo tuma mapema. Namba ndiyo hiyo ya ujumbe mfupi 0622 500 170. Baadaye tukishatuma message, baadaye nitaruhusu mpige moja kwa moja watu wote wakusikilize, alafu nitajibu au utanishauri. Namba ya kupiga 0739 500 222. Nikupe andiko la mwisho alafu niruhusu upige simu, niruhusu ulete ujumbe hapa. Mathayo 24 kuhusu uaminifu, mstari wa 45 mpaka wa 47, anasema kumbuka ni Mathayo sura ya 24 mstari wa 45 mpaka wa 47. Narudia kwa sababu mnaandika. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Na hiyo ndio inaitwa promotion, na huko ndiko kunaitwa kuinuliwa, kupandishwa, kuaminiwa. Ukawekwa juu ya vitu vyote, ukapewa funguo za vyumba vyote, ukapewa funguo za makabati, ukapewa na gari. Unaona, ni mambo kama hayo. Kumbuka ninaposema kuajiriwa, sio lazima iwe serikalini au kwenye kampuni au kwenye shirika. Hata kuajiriwa kwa mtu, mtu ana shughuli yake, amekuamini, amekuajiri, unatakiwa kuonyesha uaminifu. Kama mnakumbuka nilisema, na bado naweza nikakwambia, na wewe ni shahidi. Mtu mwingine anakwenda kujisaidia dakika 5 tu, lakini anafunga duka kabisa kama amesafiri, lakini mfanyakazi yupo amemfungia nje, anajua hizi dakika 5 lolote laweza tokea. Sasa wewe sidhani kama unahaja kuendelea kuwapo kwenye hilo duka. Unaweza ukamwambia kabisa, naona bosi uniamini, basi mimi naomba utafute mwingine, si uache wizi. Wewe unafikiri yeye anakufungia tu hivi hivi? Mdokozi wewe. Mdokozi. Wewe laki imepangwa unachomoa 10,000, inabaki 90,000, atajua baadaye. Alafu mnaanza kuulizana, alikuwepo hapo? Mbona tuko wawili tu? Au ni pale, au panya pale alipopita labda alichukua, au sasa wewe ndio panya, wewe ndio mwenyewe panya. Mchungaji, acha maneno makali. Mimi sio panya, wewe ni panya. Sasa kama unakula hata vitu ambavyo na panya wanakulaga, tukuiteje? Minofu ilikuwa mitatu, tunakuta miwili. Mmoja umeshaurushia mdomoni. Si mwizi we? Uaminifu uko wapi? Maana inafikia mahali uaminike, bosi akutume hata kufata mali Dubai. Umeshaaminika mpaka unatuma mpaka Dar es Salaam. Inafikia mahali unastahili hata kukatiwa tiketi ya ndege. Uaminifu unalipa. Ndugu zangu, uaminifu unalipa. Hapa tumesoma unawekwa juu ya vingi, unainuliwa. Kwa mnaofanya kazi maofisini unapata promotion. Haya, nitakuwa nimeishia hapo kwa leo, nimeishia kwenye uaminifu. Nikija tena somo lijalo nitaendelea na wajibu mwingine kwa watumishi au wafanyakazi. Sasa niulizeni maswali ndugu zangu. Messages sizioni hapa, simu hii hapa.
Nimeshakupa namba za kupiga, namba za kutuma message. Piga nikupokee, watu wote wasikie. Halafu kwa kuwa mjapiga, wacha nisome message, maana muda nao sio rafiki. Message ya kwanza: Mwalimu Dr. Jacob Mutash, ubarikiwe sana kwa somo. Hakika nimebarikiwa na nimejifunza mengi na ambayo nilikuwa siyajui. Mungu azidi kukutumia na akupe maarifa zaidi ili tuzidi kujifunza mengi kutoka kwako. Mimi naitwa Tina kutoka Mwanza. Tina, Mwanza ipi Tina? Bugarika, Buhongwa. Tina, nakushukuru sana mwanangu au mama yangu kwa kunitia moyo. Simu imepiga, imejikata yenyewe. Haya. Message ya pili, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Mimi naitwa Godlove. Godlove, tunabarikiwa sana. Kuna simu hapa Godlove, ngoja nimpokee kwanza huyu. Ndugu yangu mtazamaji, habari za usiku, nani mwenzangu uko wapi?
Nzuri, unaendelea kuongea na Bwana Mudi kutoka Kisesa, Mwanza.
Mudi, jamani, habari za Kisesa bwana Mudi?
Nzuri, tunashukuru kwa kipindi chako
Ndiyo.
kwa kuweza kutuweka vizuri katika maadili ya Mtanzania.
Ndiyo Mudi.
Lakini bado nasisitiza ya kwamba
Hey.
ili tupate maadili mazuri yatakayotulinda sisi na kizazi kinachokuja nyuma yetu,
Ndiyo. Sawa.
tuingize Biblia mashuleni, tuingize Qur'ani mashuleni.
Aha. Sawa.
Wale walimu walipwe kama wanavyolipwa walimu wanayofundisha masomo mengine.
Ah, sawa.
Ili kwa shuleni kuna kipindi cha dini, lakini hakuna somo la dini. Tutofautishe kipindi na somo.
Sawa, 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 sawa.
Kipindi kikifika wanakwenda kucheza, lakini ikiwepo somo linafundishwa kama inavyofundishwa hesabu, inavyofundishwa Kiswahili, sayansi, yani yafundishwa hayo masomo, watoto waweze kujua Mwenyezi Mungu na wamuogope.
Okay.
Ndio tujaribu kupata maadili yaliyo mazuri.
Mudi bwana, umetoa jambo kubwa sana. Kama wanasikiliza ndugu zangu viongozi watafanya hivyo, na mimi kwa kuwa ni mwakilishi hapa,
Naam, naam.
mawazo yako bwana Mudi nitayafikisha kunakohusika. Siku moja utaona inatekelezwa hiyo.
Na ikiwezekana tuwe, ukiweza kuchukua namba yangu uje utafute tukae pamoja hapo tuweze kujadili zaidi hapo, kwa sababu bila kufanya hivi hiki kizazi sisi tunakiachaje hiki bila maadili.
Ndiyo. Sasa Mudi,
Kwa hiyo ningeomba, naam,
wewe ndio uchukue namba yangu kwa sababu nitaitaja mwishoni.
naam, naam.
Wewe utaichukua, mimi nitaitaja mwishoni namba yangu, ichukue unipigie, tutafutane Mudi, tukae tupange.
Asante. Mimi mchango wangu ni huo, na tunakushukuru kwa kipindi chako.
Ni mzuri tena mkubwa. Ndiyo Mudi.
Tuendelee kutafuta msimamo wa kutengeneza maadili ya Mtanzania ambayo itakuwa ni somo tosha la kuweza kujifunza wanadamu wote.
Sawa Mudi, nimekushukuru na watu wote wamekusikia. Mungu akubariki sana Mudi.
Asanteni sana.
Haya. Mudi, mawazo mazuri sana. Nataka namna hiyo. Piga simu utoa mawazo kama hayo, kama Mudi aliyotoa. Na mimi namhakikishia Mudi tutatafutana, tutakaa pamoja na tutatoa msimamo wa pamoja na tutafikisha ujumbe huu kwa wanaohusika. Iko siku mtaona utekelezaji unaanza. Simu nyingine, mtazamaji, habari za usiku, nani mwenzangu uko wapi?
Naomi Charles, niko Mbarika.
Naomi, habari za Mbarika mtumishi. Oh, Naomi, vipi Naomi? Umekata mwenyewe Naomi, vipi? Rudi piga tena Naomi. Wabugarika. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ni message nyingine hiyo. Mtumishi wa Mungu naitwa Godlove wa Kitangiri, Mwanza. Tunabarikiwa sana na mafundisho yako ya leo ya kuwajibika kwa kufanya kazi kwa bidii, nikiwa na babangu Steven na Esther. Tunakutakia maisha marefu mtumishi wa Mungu, ili uendelee kutufundisha neno la Mungu. Asanteni Steven na Esther, asante Bwana Godlove. Mungu abariki sana hapo hapo Kitangiri, nimetiwa moyo. Kuna simu nyingine hapa. Ndugu yangu mtazamaji, habari za usiku, nani mwenzangu uko wapi?
Haya. Ndugu zangu watazamaji, unapopiga simu jaribu kupunguza sauti mpaka mwisho, unisikie kwenye simu yako tu. Ukitaka ujisikie kwenye runinga inakatika yenyewe kabla hata sijaigusa. Message anasema Mwalimu Dr. Jacob Mutash. Hapa ni Tina alikuwa ananiambia mzee, mimi niko Kilima Hewa. Asante Tina mwanangu kunijulisha huko Kilima Hewa. Mungu akubariki Tina. Haya. Nyingine anasema naitwa Joselu au ni Joseph, Joselu Platinum kutoka Isamilo Mwanza, na mpenzi wangu anapenda sana, anataka nimuoe. Bwana wewe Joselu Platinum, hapana, sio kipindi cha kuoana kuolewa. Hiki ni kipindi cha maadili na ni watumishi. Mimi naongea na watumishi. Ndugu yangu, habari za oho. Haya, mnakata wenyewe ndugu zangu, namna gani? Haya, maandamano na migomo ni njia ya kudai haki katika utumishi. Mchungaji, vipi leo? Mbona ueleweki? Ehe. Nimegusa mambo ya watu hapa nadhani. Maandamano na migomo, hii ni simu, ni message imeletwa. Maandamano na migomo ni njia ya kudai haki katika utumishi. Mchungaji, vipi leo, mbona hueleweki? Nchi inaongozwa, anaendelea kusema, nchi inaongozwa kwa katiba na sheria, sio kwa Biblia. Kwa hiyo kutumia Biblia katika kuwafanya watumishi wasigome au kuandamana kwa kigezo cha kupoteza kazi ni zaidi ya ushamba. Sasa wewe umekosa hata hekima, umenitukana, lakini mimi nasema kagome uone kitakachotokea. Andamana uone kitakachotokea. Alafu mimi kama ni mshamba nakubali, lakini we kumbuka unawapoteza wengi hapa. Watakwenda kugoma, watafanya maandamano, watakutana na polisi wana maji ya kuwasha, watapigwa virungu. Wewe uko pembeni unacheka tu, uone hapo umewafanyia unafiki. Mimi nakuuliza, na namba yangu nitatoa, unitafute tuonane uso kwa uso, usiniogope. Kama kweli wewe uko vizuri na una maandiko, na kama unakataa Biblia na Qur'ani, wewe ni mtu wa wapi? Kwa sababu unajua ndugu yangu, sheria zote na katiba unavyosema, sheria, kanuni, taratibu zinatungwa kutoka kwenye vitabu vya dini, zinatokana na Mungu mwenyewe. Ndugu yangu, ngoja nikusomee na Timotheo, umetaka nikupe andiko jingine tu kwa moyo wa upendo kabisa na kupenda, maanake umegusia kitu ambacho watu wote wasikie. Labda unadhani sheria zinatungwa kutoka hewani hewani hivi. Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Sikiliza ndugu yangu uliyeniletea hiyo message na ukanitukana. Anasema hivi, lakini twajua Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali inawahusu waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na manajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji. Sasa hapo ujiweke wewe jitafutie hapo, ujipachike hapo hapo popote. Na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na ikiwepo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Sheria ipo kwa ajili ya hao. Na tumesoma katika Warumi, anasema wenye mamlaka hawauchukui upanga bure. Kwa hiyo ndugu yangu, acha kupoteza watu. Utawaambia watu waandamane, alafu wewe uandamani. Wanakwenda kupigwa wao, wanakwenda kumwagiwa maji wao. Wewe uko pembeni, kumbuka umemkosea Mungu sana, mtumishi wa Bwana. Alafu wewe nitafute tuongee zaidi, kama una maandiko mengine au kama unasema tufunike vitabu tuanze siasa. Mimi sio mwanasiasa. Tafuta wanasiasa wenzako, mtapambana huko, lakini mkipambana mkafanya uvunjifu wa amani, mmewaita wenyewe polisi kabisa. Mimi hapa ninachotafuta ni amani na utulivu na watu wadumu kwenye kazi zao. Ndugu yangu uliyeniletea message ukanitukana, nadhani watu wote wanakuzomea, tena uone aibu, na inawezekana ni mtu mzima. Watu wanakuzomea kwa sababu Mimi nawapa mambo mazuri, wasifukuzwe kazi mwaka 2018, watu wadumu kwenye kazi zao. Sasa wakimwacha Mungu pembeni, anayewapa uzima, anayewapa nguvu za kutafuta hizo kazi, anayewapa maarifa, anayewapa ustadi wa kazi, wakamweka pembeni, wakatumainia akili zao, wakatumainia mairizi. Wewe unawashaurije hapo? Natamani nikuone na usijifiche, nakupa namba yangu ya simu, nitafute, tuonane, tuongee ana kwa ana. Ehe. Leo kabisa, na watu wote wanakuzomea kwa taarifa yako, kwa sababu mimi ninayoyatoa hapa yanawafaidia wengi isipokuwa wewe. Wanakuzomea wote, nakupa hakika. Umenifanya sasa niseme mambo mengi mzee wa watu, na mimi nataka kwenda kupumzika. Ndugu yangu, nani mwenzangu uko wapi? Labda ni wewe, twende.
Hapana, mimi bwana Mudi naomba huyu bwana aliyekuchanganya huyo,
Ndio.
ninaomba utusomee Isaya 65:17.
Hataki Biblia huyo.
Wewe tusomee huyu atajifunza kwenye maneno hayo.
Labda nikupe namba yake umtafute.
Mimi Mudi nimerudi kumjibu huyo bwana.
Hapana, Mudi nikupe namba zake umtafute. Namba yake ni 0783.
Sawa sawa.
Andika umtafute uongee naye. 0783 093 640. Amenikosea sana. Mimi ni mzee wa kutosha, alafu ameniita mshamba. Mimi nakubali ni mshamba, lakini kama ni mshamba kwa kuelekeza watu maadili, bwana mkubwa wewe uliyenitukana, sijui ni bwana, sijui ni mama, sielewi. Ya nani mwenzangu, ndugu yangu uko wapi? Message nyingine. Huyo sasa amemchafuata bwana Mudi kabisa. Haya, naitwa Gaudens kutoka Butimba. Naomba wimbo wa koyo koyo koyo. Hapana. Gaudens umenikosea pia. Mimi sio kipindi chenyewe hicho. Asante baba, ubarikiwe pia na wewe. Tina huyo ananishukuru mwanangu, asante, usiku mwema. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Naitwa Silvia wa Kitangiri Mwanza. Silvia, subiri kwanza nijibu. Ndugu yangu, habari za usiku, uko wapi? Nani mwenzangu?
Bwana, tunakuona huko bwana kwenye Barmedastv.
Nitetee bwana, wananiita mshamba eti.
Nilifikiri ni ya leo leo. Nilifikiri ya leo leo nikupigie.
Haya basi, nashukuru sana. Unaona? Mimi Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi naitwa Silvia wa Kitangiri Mwanza. Tunabarikiwa sana na mafundisho yako ya leo. Tunakutakia maisha marefu mtumishi, ili uendelee kutufundisha neno la Mungu, na God love anatambua hilo. Sasa hao wananipongeza, wengine wanasema mimi mshamba. Sasa nichukue yupi hapo? Ehe, mchungaji naitwa Joseph Innocent kutoka Isamilo Mwanza. Napenda kuuliza kwamba nini maana ya neno gharika? Ah, bwana, hii kipindi kingine hiki bwana Joseph. Wewe nipigie simu zangu nitazitoa mwishoni, nipigie tuongee. Mambo yetu mengine ni ya binafsi mimi na wewe. Mwalimu Jacobo, mimi ni Samson kutoka Kisesa. Una mafundisho mazuri sana, ubarikiwe na Bwana. Sasa wengine mnanipongeza, mnaonipongeza nawapa namba ya huyu jamaa, mumtafute, mumwambie kwamba ninachokifanya hapa ni kitu kizuri tu. Mwalimu, kuna waajiri wengine ambao hawapendi kutoa mikataba kwa watumishi wao. Tatizo au sababu inakuwa ni nini? Labda mwalimu unajua. Na mimi ndio maana Tina, kama unakumbuka mwanzoni, nimeanza kuwaomba wao kwanza. Nimewaomba kabisa waajiri wanisikilize, tushauriane, watoe mikataba alafu wawape watu muda wa kuisoma kabla ya kuisaini. Tina, nadhani labda ulichelewa kufungua TV. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwakumbusha Tina, sio jambo zuri kwa kweli kuwanyima mikataba, lakini inategemea ajira na ajira. Kwa mfano wafanyakazi wa ndani, saa nyingine mikataba sio lazima kwa sababu ni maelewano saa nyingine, lakini kuna kazi kubwa ambazo zinahitaji lazima mikataba iandaliwe kisheria. Nadhani watakuwa nanielewa. Alafu tutaendelea kushirikiana kwa sababu namba zangu nazitoa baadaye. Mwalimu, ubarikiwe sana kwa mafundisho ya maadili. Kachwele wa Kachwele. Kachwele wa Kachwele, Mungu akubariki sana.
Nisaidie Kachwele kumtafuta huyu mtu, nitawapa namba zake tena baadaye. Ubarikiwe sana mchungaji kwa kazi yako njema. Haya, watu wanasema nibarikiwe, na mimi nasema asante, ni utukufu kwa Bwana. Naitwa Gregera, naomba wimbo wa Masanja. Haya bwana, unaomba nyimbo wakati hiki ni kipindi kingine. Naitwa Ali, naomba wimbo oho, mmeishiwa. Mmeishiwa. Naomba niwashukuru ndugu zangu, niwape namba zangu sasa mnitafute. Kwanza niwape namba za huyu mtu, wote mumtafute, mseme naye. Mimi sitampigia kwa sababu naweza nikamkosea, na mimi sitaki nimkosee wala nimkosee Mungu. Huyu mtu aliyenitukana akasema mimi mshamba, namba yake ni 0783 093 640. Narudia 0783 093 640. Kumbuka namba yako ndugu yangu nimeitangaza, sio kwamba sitaki watu wanipigie kunipa changamoto au kunichallenge. Lakini unapovuka mipaka ukanitukana na unaniona na mvi zangu hizi na uzee huu, na inawezekana una miaka 25 tu, natafuta laana. Niko hapa kwa kazi ya Mungu kabisa kabisa. Alafu mimi ni mchungaji, nitasoma nini? Si Biblia. Nitasoma nini? Akija shehe hapa atakuja na Qur'ani atasoma. Sasa ukisema utufunike hivyo vitabu ndugu yangu, katika hali ya kawaida unaona tumefanya sawa? Kwa hiyo nimewapa namba wananchi wakutafute. Sasa mtapambana wenyewe huko. Namba zangu za simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Airtel 0784 493 793. Namalizia kwa kualika kanisani kwangu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT Kiloleli. Narudia, mchungaji wa kanisa la EAGT Kiloleli, Mwalimu mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Karibuni kanisani kwetu, mnione mubashara. Kwa wasiopajua Kiloleli kanisani kwangu, ukifika Kasanova, hoteli ya Kasanova, kuna barabara inateremka ya udongo kwenda chini, unapita kwenye daraja lenye nguzo za zebra, alafu unapita kwenye mawe mawe pale mbele kidogo utakuta kuna uwanja wa wazi. Usiendelee mbele, ukate huo uwanja katikati. Ukishakata ule uwanja, mkono wake wa kushoto, ukimaliza uwanja unakutana na kanisa lenyewe. Ulizia mchungaji mwalimu Dr. Jacobo Mutash. Karibuni, tuendelee kuwa pamoja na somo lijalo. Naomba usikose, kila Jumatatu na kuwa hewani kuanzia saa 3 mpaka saa 4 hapa Barmedastv. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana.
Amenitegea sikio lake, nitamwita siku zote. Nitayainua macho yangu kwake, msaada wangu u kwake. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu nyingi na
Mwokozi alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi, aliteswa sana Mwokozi, alisulubiwa Mwokozi, alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi. Katika chakula Bwana Yesu pamoja na wale thenasha aliwaeleza, mmoja kati yenu atanisaliti. Kweli Yuda kamsaliti kwa wakuu wa makuhani, kapewa vipande 30 ili amsaliti Yesu. Wa upendo alimtoa Yesu kwa ajili yetu, alitufia msalabani akachukua dhambi zetu. Mungu wa upendo alimtoa Yesu kwa ajili yetu, alitufia msalabani akachukua dhambi zetu. Aliteswa sana Mwokozi, alisulubiwa Mwokozi, alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi. Aliteswa sana Mwokozi, alisulubiwa Mwokozi, alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi. Pale Getsemani Petero alimkana Bwana Yesu, jogoo kawika mara mbili, akamkana mara tatu. Ndipo alipohukumiwa kuwa lazima auawe. Wengine walimtemea mate na wengine kumpiga. Kwa upendo alimtoa Yesu kwa ajili yetu, alitufia msalabani akachukua dhambi zetu. Mungu wa upendo alimtoa Yesu kwa ajili yetu, alitufia msalabani akachukua dhambi zetu. Aliteswa sana Mwokozi, alisulubiwa Mwokozi, alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi. Aliteswa sana Mwokozi, alisulubiwa Mwokozi, alipigwa sana Mwokozi, katemewa mate Mwokozi. Pale Goligota Bwana Yesu aliwambwa msalabani, alivikwa taji ya miiba na kudhihakiwa